Lakini ushindwe jambo la mazoea katika nyumba yako, huzoeleki.
Dharura kila mzazi ajiulize swali, mimi naheshimiwa nyumbani? Wengi watasema ndio. Swali la pili, mimi napendeza nyumbani? Haya maswali mawili ni muhimu. Kama watoto unavyotaka wakuheshimu, lazimisha katika maisha yako kuishi maisha ambayo watoto wako watakupenda, kwa sababu wakikupenda watakuiga. Wasipokupenda hawawezi kukuiga, watamwiga mwingine wampendaye. Na alivyo almar'u ma'a man ahab, wakati wote mtu anakuwa na yule anayempenda. Haya ndiyo malezi yanayohitajika katika maisha yetu. Qur'ani tukufu imetukusanyia mengi kuhusu malezi na ikatuonyesha kwamba dharura kubwa kwa mzazi ajitahidi kufanya kila sababu ili Allah tabarak wa taala aweze kuwaongoza watoto wake. Na ndio utakuta wema waliotangulia walikuwa wakipata mtoto ana taksiri, huzidisha katika ibada, akaleta istighfari kwa wingi, akatoa sadaka, kwa sababu ajua hii ni kasoro. Ikiwa mwanangu atakuwa kinyume na ninavyotaka, mimi sina raha duniani.
Uwe na mali kiasi gani, lakini mtoto wako awe kinyume na wewe.
Milionia, mtoto wako gei, la qadar Allah, Allah sijalie, una raha wewe? Utakuwa na raha kweli? Jitoto lako jihanithi, wewe utakuwa na raha gani hapa duniani? Lazima tukaze mishipi, tukaze kamba zetu, tukaze mikanda yetu, kwa sababu ulimwengu umekalia vibaya zaidi, hasa upande wa watoto.
Ndiyo kila leo utasikia mara kuna jambo hili baya, mara kuna jambo hili, mara kuna hivi, kuna hivi. Yote ni kutafuta picha ili iweze kuigizwa, na wenye kuiga picha hizi ni watoto wetu. Allahu tabaraka wa taala, mmoja katika wema akasema,
in wajadtum min abnaikum ma yut'ibukum fa akthiru min al-istighfar, mukipata kwa watoto wenu mambo yanawapa dhiki, mtoto hako vile ulivyo, basi kithirisha kuleta istighfar. Mwingine asema fa akthiru sadaqat, kithirisheni kutoa sadaka ili muwe na karibu na Mola wenu, muweze kumwomba awaongoze watoto wetu. Allahumma hdina wahdi auladana wa aulada almuslimin. Msingi wa kwanza katika malezi ya watoto wetu.